Kazi imeshaanza ndugu zangu Waislamu. Tumefeli kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mataifa yote saizi dunia nzima tunatawaliwa na shirki. Tawala zetu sio za Qur'ani na Sunna. Tusubiri Mungu anatuma watu. Tizama zinaa,
Pia sisi watufikirie, watufikirie. Kila mtu na maisha yake, kila mtu na maisha yake na jinsi anajipatia riziki yake. Sasa wasitutenge na wasitulaumu na wasitudhulumu, tupewe haki yetu na pia sisi tuone raha. Ni maisha yetu haya.
Tumeamua tujiuze hapa dakika ya mwisho.
tizama zinaa zilivyoenea, watu wanatembea uchi. Tizama pombe, watu leo wanavaa mpaka mavazi ya kutangaza pombe misikitini. Riba, leo nchi zote zinaendeshwa kwa mfumo wa riba. Na aya ya mwisho Mwenyezi Mungu kushuka katika kitabu hiki, Mwenyezi Mungu alitangaza vita na riba. Sasa hizi benki zote zimeshajua uchochoro wa Islamic banking. NBC kuna Islamic banking. Kila benki saizi inaanza inazungumzia habari za Islamic banking. Riba tupu. Lazima Waislamu turudi katika sunna. Mfumo wa utawala unatakiwa uwe chini ya Qur'ani na sunna. Mfumo wa uchumi uwe chini ya Qur'ani na sunna. Maisha yetu sisi ya kuhusiana, mambo ya mirathi, mambo ya ndoa, sheria zote ziwe chini ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hatuliwezi hili, Qur'ani inasema fatarabbas hata yaati Allahu biamri, tusubiri tuone amri ya Mwenyezi Mungu itakavyokuja, itakujaje. Sasa ndugu zangu Waislamu, nini kinachofuata baada ya sisi kushindwa kuisimamisha dini? Nini Mwenyezi Mungu tumeshindwa kusimamisha utawala wa Kiislamu toka mwaka 1924 tumefeli. Inakaribia miaka 100 sasa hizi hakuna khalifa, ambapo Mwenyezi Mungu lengo la kuumba wanadamu, inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Hatuna khalifa sasa hizi, na lengo la Mwenyezi Mungu kutuumba ili wapatikane makhalifa. Nini kinachofuata? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufahamisha sisi mapema kabisa katika hii Qur'an, sura ya 17, surati Isra, aya nambari 58. Allah anasema wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha kabla yaumil qiyama au muadhibuha adhaban shadida kana dhalika fil kitabi mastura. Mwenyezi Mungu anasema hakuna mji wowote utakaosalia katika dunia hii illa nahnu muhlikuha, isipokuwa tutauangamiza. Kabla, sio inda alkiyama, kabla ya kiyama. Hivi sasa tuko kwenye akhiru zaman, kiyama kimekaribia, na Mungu anasema kabla ya kiyama atapeleka adhabu kwa kila mji, ataangamiza kila mji, au muadhibuha adhaban shadida, ama atapeleka adhabu kali sana kwa watu wa mji huu. Sasa haya mambo niliyazungumza ambayo tumeona yanaendelea, mafuriko, majanga ya asili, vita, maradhi, mambo chungu mzima ambayo yanasababisha vifo vya watu wengi duniani. Tusishangae aya hii imeshaanza kutimia. Mungu anasema hakuna mji atauacha. Watu watakapoishi katika maisha ya shirki, Mungu hawezi kuruhusu. Watu hatuwezi kuishi kama tunavyotaka wakati hii dunia ina mwenyewe. Wapo watu waliamua kuishi maisha wanavyotaka. Fasiru fil ardhi, tembeeni katika ardhi, fandhur kaifa kana akibatul mukadhibina. Vipi Mwenyezi Mungu aliwafanya watu waliobishia wajumbe wake. Nenda pale Uturuki utalikuta safina la Nuhu. Nenda Misri utamkuta Firauni yuko pale. Mungu anasema ataangamiza ama atapeleka adhabu. Na tufahamu ndugu zangu Waislamu, haya mambo yanayoendelea basi tujue kabisa kwamba ile ahadi ya Mwenyezi Mungu tayari imeshaanza. Kwa hivyo kinachohitajika sasa hizi Muislamu, turudi katika dini haki, turudi katika Uislamu, turudi katika dini kamili, ili tuweze kupona na haya ambayo yako mbele yetu. Ndugu zangu, siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita, akamkuta sahaba anaitwa Hudhaifa radhiallahu anhu pamoja na maswahaba wenzie wako wanajadiliana jambo. Mtume akawauliza, mnajadiliana juu ya jambo gani? Rasulullah Hudhaifa radhiallahu anhu akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba tunajadiliana juu ya kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iko katika Sahih Muslim, Kitabul Fitan wa Ashratu Saa, babu fil ayati allati takunu kabla saa, mambo yatakayojitokeza kabla ya kiyama, mambo mazito makubwa 10. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawatajia, akasema jambo la kwanza, ad-dukhan, kuna moshi mzito utaibuka. Na huu moshi tusizani kwamba una kheri, hauna kheri hata moja kwa wanadamu. Jambo la pili, Masihi Dajjal, na tunafahamu kwamba Dajjal hajitokezi akaja na kheri hata moja. Jambo la tatu, dabatul ardhi, kuna mnyama ataibuka katika ardhi, tusidhani mnyama huyu atakuja na kheri hata moja. Jambo la nne, watuluu shamsi min maghribiha, jua litachomoza magharibi na litazama mashariki. Na hii wanasayansi wameshathibitisha, NASA wameshathibitisha tukio hili kwamba litatokea muda si mrefu. Jua muda si mrefu litachomoza magharibi na litazama mashariki. Jambo la tano, nuzula Isa bin Maryam, Nabii Isa bin Maryam alayhi salatu wassalam atashuka. Jambo la sita, ya Ajuja wa Majuja, hawa jamaa watafunguliwa baada ya kuwa wamefungwa na Dhulkarnain. Jambo la saba, la nane na la tisa, wa thalathatu khusufin, ni matetemeko makubwa ya ardhi matatu. Moja la upande wa mashariki, jingine la magharibi, na la tatu bijazirati la Arab, ni tetemeko kubwa la ardhi litakalotokea maeneo ya Uarabuni. Wa akhiru dhalika annarun takhruju min al-Yaman tatrudu an-nas ila mahsharihim, na la mwisho ni moto utakaoibuka katika nchi ya Yemen. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno haya zaidi ya miaka 1400. Anasema pana moto mkubwa utakaoibuka katika nchi ya Yemen. Moto huu utawaswaga watu mpaka eneo la mkusanyiko. Ndugu zangu, mambo haya jinsi tulivyoyataja kama alivyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sivyo kwamba ndivyo atakavyotokea. La kwanza analijua Mtume, analijua Allah, na la mwisho litakalotokea kati ya haya anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lakini hadithi iliyoko katika Sahihi Tirmidhi anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kati ya haya yako matatu yakitokea haitomfaa tena mtu kuamini. Jua litakapochomoza magharibi likazama mashariki, haitomfaa tena mtu kuamini. Dabatul ardhi, mnyama huyu atakapotokea katika ardhi haitomfaa tena mtu kuamini. Masihi Dajjal atakapojitokeza haitomfaa tena mtu kuamini. Ndugu zangu, mambo haya ni mambo ambayo maulama wote wamekubaliana kwamba hizi ndizo dalili kubwa za kiyama. Sasa elimu akhiru zaman, kwa mara ya kwanza Tanzania tutaanza kupata CD ambazo zinaongelea dalili kubwa za kiyama, zikizungumzia mambo haya. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mambo ndiyo yanayoendesha dunia hivi sasa. Haya mambo mazito kubwa 10 ya Ajuja wa Majuja wapo, ndio wanaofanya mambo yote haya tunayaona. Masihi Dajjali yupo, lakini hajaingia katika kipindi cha siku kama za kwetu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ataishi vipindi viwili. Kipindi cha kwanza atakuwepo, ataitawala hii dunia, lakini hatakuwa anaonekana katika macho yetu.
Mtume alisema ataishi hapa duniani kwa muda wa siku 40. Yaumun kasana wa yaumun kashahar wa yaumun kajumaa wa sair ayamihi ka ayamikum. Siku moja kama mwaka, siku moja kama mwezi, siku moja kama wiki. Hivi vipindi vya kwanza atakuwa hajaingia katika siku zetu. Kama hajaingia katika siku zetu hatuwezi kumuona. Tutakuja kueleza mambo haya katika darasa zetu zitakazofuata. Hivi sasa Masihi Dajjali yuko katika kipindi cha yaumun kashahari na anatawala dunia akitokea Marekani. Ndio maana kuna alama ya jicho, na Mtume Muhammad sasa alituambia alama ya Masihi Dajjali ni jicho. Kwa hivyo utawala wake unatambulika saizi, akiwatumia askari wake ambao anawatumia kutawala dunia hii, ndio hawa wanaoitwa Yaajuja wa Maajuja. Kwa hivyo muda si mrefu kipindi cha yaumun kajumaa ndicho kinakaribia kuanza, ambapo utawala wa dunia utahama kutoka Marekani utahamia Jerusalem. Yote tutakuja kueleza baada ya utawala wa Wayahudi wasair ayamika ayamikum, ndipo Dajjali ataingia katika masiku yetu. Hapo ndipo huruji Dajjali itakapojitokeza, na hapo ndipo haitomfaa tena mtu kuamini. Kwa hivyo kipindi chote cha fitnatul Masih Dajjal ni hiki kipindi cha yaumun kasana wa yaumun kashari wa yaumun kajumwa. Kwa hivyo saizi tuko katika kipindi cha siku moja kama mwezi, muda si mrefu. Ulimwengu ndio maandalizi saizi ya kuelekea katika utawala wa siku moja kama wiki. Hii ndio maana ya 666 ya Freemason. 666 ndio yaumu kasana wa yaumu kashahari wa yaumun kajumwa. Yaani vitabu vya dini Qur'ani na hichi kitabu cha Biblia, japo kimekosewa, japo kimefanywa fitina mbalimbali, lakini mambo ya akhiru zamani vinafanana hivi vitabu. Maelezo yao ni sawa yaliyopo katika Biblia na yaliyopo katika Qur'an, havipishani, havipingani. Mwisho, ndugu zangu Waislamu, na kuombeni sana tufuatilie elimu hii ili tuweze kujua huu utawala mpya wa dunia unaokuja nini nusura yetu, na kabla hujaja nini kitakachotokea. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kila Muislamu anafahamu kwamba siku ya Ijumaa ndipo kiyama kitasimama. Na miongoni mwa sura 114 iko sura inaitwa sura ya pango, Suratul Kahfi, ambayo ni sunna kuisoma siku ya Ijumaa. Nini sababu ya kusoma sura ya pango siku ya Ijumaa? Katika sura 114 katika Qur'an kuna sura inaitwa Suratul Jumaa, sura ya Ijumaa, lakini siyo sunna kuisoma siku ya Ijumaa. Ni sunna kusoma Suratul Kahfi. Kwa nini? Kwa sababu hivi sasa matukio yote ya akhiru zaman na nusura ya mcha Mungu Mwenyezi Mungu ameiweka katika sura ya pango. Yote haya tutakuja kuyaeleza, na mwalimu wa elimu hii yumo ndani ya Suratul Kahfi ambayo ni Khidri alayhi salatu wassalam. Huyu ndio mwalimu wa elimu akhiru zaman, na mwanafunzi wa kwanza kusoma elimu hii ni nabii wa Allah, tena miongoni mwa manabii wakubwa watano ambaye alikuwa akizungumza na Allah ana kwa ana akiitwa Musa alayhi salatu wassalam. Lakini sheria na masharti ya elimu hii ni subira. Kwa hivyo mwanafunzi wa kwanza hakufaulu subira, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba ndani ya Qur'ani anatufahamisha sisi kwamba Musa alifeli subira kwa mwalimu wa elimu hii. Na Musa alifikia hatua ya kutangaza mbele ya wana wa Israeli kwamba yeye ndiyo mjuzi kuliko yoyote aliyekuwa mjuzi katika dunia hii. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia yuko mjuzi anayemzidi. Musa akaenda mpaka akafanikiwa kumfahamu. Na lazima tufahamu kwa nini makutano ya Khidri na Musa.
Mwenyezi Mungu aliyakadiria yapatikane katika makutano ya bahari mbili. Qur'ani inasema wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majmaa albahrain au amdhiya hukba. Kwa nini makutano ya Musa na Khidri Allah tabaraka wa taala aliyakadiria yawe baina ya bahari mbili? Na nini kilichopo baina ya bahari mbili? Surati Rahman, Mwenyezi Mungu anasema marajal bahraini yaltakian bainahuma barzakh la yabghiyan, baina ya bahari mbili kuna kizuizi. Hizi bahari mbili haziwezi kuchanganyikana. Ukisoma tafsiri ya Imam Daidawi ameeleza kwamba maana ya bahari mbili zilikutana elimu mbili kwa wakati mmoja, elimu ya mazingira na elimu ya uhalisia, external knowledge na internal knowledge. Musa alikuwa na external knowledge, alikuwa ana elimu ya mazingira, lakini Khizri alikuwa na internal, ana elimu ya kiroho. Jambo likitokea anajua kujua muonekano wake na uhalisia wake. Ndio maana mwanafunzi yule alipoanza kusomeshwa alisomeshwa matukio. Leo hii anatokea matukio, mashehe wanauawa, lakini uhalisia wa matukio haya hatufahamu. Iwapo tutakuwa na subira, ndugu zangu Waislamu, tutafaulu. Tutasoma elimu hii na Mwenyezi Mungu atatufahamisha uhalisia wa mambo yote yanayoendelea saizi duniani. Matukio aliyoyafanya Khidhiri yale matatu ndiyo yanayoendesha dunia hii. Lile tukio la kuvunja boti, lile tukio la kuvunja boti maana yake ni utawala utakao kuwepo akhiru zamani. Lile tukio la mtoto kuuawa, kuchinjwa, maana yake maisha ya watu wakati huo yatakuwa maisha ya kikafiri, watu wataondolewa katika dini. Ndio maana unaona vijana wengi saizi wameacha dini, wameamua kuishi maisha ya kizungu, maisha ya Kimarekani. Lile tukio la ukuta ni tukio linalohusu uchumi utakavyokuwa unaendeshwa. Mfumo wa uchumi mzima duniani unaendeshwa kutokana na lile tukio la kujenga ukuta. Haya mambo yote kwa idhini ya Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, katika mfululizo wa mada ambazo tutakuwa nazo. Tutakuwa na mada nyingi zaidi ya 50, zote kuhusiana na hali halisi ya mazingira tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu ajalie elimu hii iweze kutufikia wote kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu ajalie Waislamu waweze kufahamu elimu hii, na wale wachache sana ambao watasurvive, watapona mtihani huu wa Allah, ambao Mtume Muhammad alisema kadi kama tutakavyokuja kuona, kama kati ya watu 1000 ni mtu mmoja tu atakayepona mitihani hizi. Haya mambo mazito kubwa 10 tuliyoyataja, dalili kubwa za kiyama, hizi ndizo fimbo za Mwenyezi Mungu za kuangamiza ulimwengu huu. Ninamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri ili tuweze kuifahamu elimu hii. Lakini pia ndugu zangu, sisi ni wanadamu. Mwanadamu yoyote hakukamilika, kwa sababu mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ambapo tutaonekana tumekosea, basi tunakosea kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatufahamisha. Kwa hivyo tusihukumiwe kwa sababu ya kukosea mambo madogo madogo, lakini tuishike haki ya Mwenyezi Mungu, tuishike dini yetu ya Kiislamu. Inna dina inda Allahi al-Islam. Ninawashukuruni sana Waislamu ambao mmekaa muda huu kutusikiliza, na tunawashukuru sana Waislamu ambao watachukua muda wao kuweza kufuatilia elimu hii. Ninamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wachache sana ambao watapona mtihani huu tuliokuwa nao. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma nawwir qulubana bil iman. Allahumma nawwir qulubana bil iman.
Allahumma nawwir qulubana bil iman washrah sudurana bil islam watakabbal minna innaka anta khairul mutakabbirin. Ya Allah bihusnil khatima ya Allah, ya Allah bihusnil khatima ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalina walhamdulillahi rabbil.